Mtazamaji wa Global TV Online, leo Novemba 25 mwaka 2021, kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu ilikuwa inaendelea mahakamani hapa. Na leo ilikuwa ni upande wa serikali kuendelea kutoa ushahidi wake kupitia shahidi watano, lakini upande wa jamhuri ukaeleza kwamba hauna haja ya kuendelea tena na mashahidi wengine zaidi, bali mashahidi wanne wanatosha na kufunga ushahidi kwa upande wa jamhuri na kuacha nafasi kwa upande wa tetezi kuanza kutoa ushahidi wao. Na upande wa tetezi wameonyesha utayari wa kuendelea kutoa ushahidi siku ya leo mahakamani hapa, ambapo shahidi wa kwanza ambaye ni Mohamed Abdulahi Ling'wenya akiwa ni mshtakiwa wa tatu katika kesi hiyo amesimama kizimbani na kuanza kutoa ushahidi katika kesi hiyo ndogo ambayo inamkabili yeye. Akiwa kizimbani, Mohamed Abdulahi Ling'wenya ameeleza mahakama kuwa namna ambavyo yeye alipigwa kwa kuning'inizwa kichwa chini miguu juu na Inspekta Omar Maita kule mkoani Kilimanjaro. Lakini wakati akiendelea kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama, alitaka kuwasilisha kielelezo ambacho ni barua aliyoiandika kwenda kwa RPC Ilala akiomba maelezo ya kituo cha polisi Central yanayomhusu DC Ricardo Msemwa, namna alivyohama kutoka katika kituo hicho na kuelekea Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na DC Msemwa alikuwa ni shahidi wa pili kwa upande wa jamhuri katika kesi ndogo ambaye alifika mahakamani hapa na kueleza namna ambavyo Agasti 7 mapema asubuhi alimpokea Mohamed Abdulahi Ling'wenya pamoja na mwenzake Adam Kasekwa ambao walikuwa wanatokea kule mkoani Kilimanjaro. Na sasa baada ya kuomba kuwasilisha barua hiyo, imepingwa vikali na upande wa serikali na kuonyesha kutokuwa na imani, na upande wa serikali wametoa hoja nne ambazo wameipinga barua hiyo. Hayo yamejiri wakati Ling'wenya akitoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joakim Tiganga katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021, huku akiongozwa na wakili wa utetezi Dickson Matata. Ling'wenya ambaye amewahi kuwa askari polisi wa Jeshi la Wananchi katika kikosi cha makomando 92 KJ Morogoro kwa miaka kadhaa na kuacha kazi hiyo mwaka 2017. Kwa sasa anakabiliwa na mashtaka sita yakiwemo ya uhujumu uchumi na ugaidi akiwa na wenzake wawili pamoja na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Wakati akitoa ushahidi wake, amesema akiwa mkoani Mtwara alipigiwa simu na luteni wa kikosi cha 92 Dennis Urio kwa ajili ya kazi ya VIP protection kwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Anasema akiwa Moshi Kilimanjaro Agasti 5, 2020, yeye pamoja na mwenzake Adam Kasekwa maarufu kama Adamo walivamiwa na askari polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi Central Moshi, na kuongeza kuwa walifahamu kuwa waliowakamata walikuwa ni askari polisi baada ya kujitambulisha kwa majina yao wakiwa kwenye gari. Amewataja kuwa ni Inspector Omar Maita, Afande Goodluck Minja, ACP Jumanne Malangae na RPC Ramadhani Kingai. Amesema baada ya kufika Central aliojiwa na ACP Jumanne pamoja na Inspector Maita wakitaka kujua ni nini kilimpeleka Moshi, na baada ya Ling'wenya kujibu alienda kwa ajili ya kazi ya VIP protection, hawakuridhishwa na majibu yake, ambapo Maita alianza kumpiga huku akiwa amemning'iniza na baadaye alifungwa kitambaa na kurudishwa selo. Kuhusu suala la kushirikiana na askari polisi kumtafuta mtuhumiwa mwingine Moses Lugenje, amesema baada ya kukamatwa na kupeleka kituo cha polisi Moshi hakuwahi kutolewa nje ya kituo hicho hadi alipoanza safari ya kuja Dar es Salaam Agasti 6 huku akiwa amefungwa kitambaa usoni, ambapo alisafiri akiwa na kitambaa hicho hadi alipofikishwa selo Dar es Salaam na kufunguliwa na Afande Goodluck. Kuhusu jina la kituo alichokuwa, amesema aliambiwa na mahabusu aliyekuwa katika chumba kingine na kumwambia kuwa yupo kituo cha polisi Tazara, sehemu ambayo hupelekwa watuhumiwa wa ugaidi, na kumtajia baadhi ya watuhumiwa waliokuwa katika kituo hicho. Pia Ling'wenya amedai kuwa akiwa kituoni hapo alikosa huduma mbalimbali za kibinadamu ikiwemo huduma ya haja kubwa kutokana na askari aliyekuwa zamu kukataa kumsikiliza, akidai kuwa Ling'wenya alikuwa kituoni hapo kwa maelekezo.
Agasti 7, 2020 alipandishwa kwenye chumba cha juu kituoni hapo na kukutana na askari polisi wawili ambao aliwahi kufanya nao kazi, na baada ya kusalimiana nao akaingia Inspekta Maita, ACP Jumanne, Afande Goodluck, RPC Kingai pamoja na mpiga picha aliyekuwa na mrekodi Ling'wenya, ambapo katika chumba hicho aliojiwa na Maita kuhusu ni namna gani alipata mawasiliano na Mbowe na Moshi alifikaje, kisha akarudishwa tena mahabusu. Ameendelea kueleza kuwa Agasti 8, 2020 alisikia askari akiongea na simu nyuma ya chumba ambacho alikuwa peke yake, na baada ya kuchungulia alimuona Luteni Dennis Urio katika eneo lenye magari mabovu akilia kwa sauti, na baada ya hapo hakujua alipoelekea Luteni Urio. Agasti 9, 2020 Afande Goodluck akiwa na Inspekta Maita walimfunga tena kitambaa na kumpeleka kwenye gari na kuanza safari ya asipojua anapoelekea, ambapo akiwa njiani alitishiwa na bastola na Afande Goodluck ambaye alimwambia kama akileta ujanja wangempoteza. Aidha, ameongeza kuwa katika muda wote huo mara ya mwisho kumuona Adam Kasekwa ni Central Moshi kabla ya kufungwa kitambaa, na baada ya hapo waliwasiliana kwa sauti. Ling'wenya anasema hatimaye safari yao ilifika mwisho na kufunguliwa kitambaa, ambapo ACP Jumanne alimpa karatasi na kumtaka atumie jina la Johnson John na si jina lake halisi la Mohamed Ling'wenya katika kipindi hicho ambacho angekuwa katika kituo kipya alichopelekwa. Akiendelea na ushahidi wake, Ling'wenya amesema kuwa akiwa mahabusu katika kituo ambacho hakijui, aliweza kuzungumza na askari polisi aliyekuwa zamu kituoni hapo, ambaye alimwambia kuwa yupo katika kituo cha polisi Mbweni, na katika kituo hicho wamefikishwa watuhumiwa watatu ambao ni makomando, akiwemo Luteni Dennis Urio ambaye alimuunganisha Ling'wenya na mwenyekiti Mbowe kwa ajili ya kazi ya VIP protection. Agasti 10, 2020 akiwa Mbweni, Mohamed Ling'wenya anasema alichukuliwa na kupelekwa katika chumba kingine akiwa na ACP Jumanne na Inspekta Maita, ambapo alipewa vitisho akitakiwa kusaini maelezo ambayo hakuyatoa yeye, ambapo alikubali kusaini baada ya kupewa vitisho zaidi. Shahidi huyo amesema kuwa ilipofika Agasti 19, Inspekta Maita, Afande Goodluck pamoja na ACP Jumanne walimtoa Stelo na kumpeleka kwenye gari ambapo alikutana na Adam Kasekwa na kuambiwa kuwa wanapelekwa mahakamani. Kuhusu mahitaji muhimu kama chakula, Ling'wenya amesema walipokuwa safarini kuja Dar hawakupewa chakula, na alipofika Tazara alipewa ugali na mboga za majani kwa siku moja, na katika kituo cha polisi Mbweni hakuwahi kupewa chakula cha mahabusu, ambapo alipata hisani ya chakula kutoka kwa afande aliyemjulisha kama wako Mbweni, ambapo Agasti 19 wakiwa mahakamani alipewa ugali dagaa na afande Goodluck. Aidha, Ling'wenya amekana kufikishwa katika kituo cha Central Dar mara baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam kama alivyoeleza shahidi wa pili wa Jamhuri, askari polisi DC Msemwa katika ushahidi wake, na kueleza kuwa katika vituo vyote alivyofikishwa hakuwahi kupelekwa mapokezi na kuandikwa majina katika detention register, ila alikuwa anapelekwa moja kwa moja katika chumba cha mahabusu. Ling'wenya amesema kupitia kwa wakili wa mshtakiwa wa nne Peter Kibatala alimuomba waandike barua kwenda kwa RPC wa Ilala akitaka kupewa movement order inayoonyesha kuwa kama ni kweli DC Msemwa alihamishwa kutoka kituo cha polisi Central na kwenda Oysterbay kama alivyosema wakati akitoa ushahidi wake mahakamani. Na pia aliomba katika barua hiyo apewe station diary inayotumika na askari polisi kwa vituoni kila siku, na station diary hiyo alikuwa anaomba ya kutoka katika kituo cha Central, sehemu ambayo DC Msemwa alikuwa anafanya kazi awali. Na baada ya maelezo hayo, shahidi akapewa barua hiyo ili kuitambua, na baada ya kuitambua kwa kutaja vitu mbalimbali, akaiomba mahakama kuipokea kama kielelezo katika kesi hiyo. Baada ya kutoa maombi hayo, yakaibuka mapingamizi makali kutoka upande wa mashtaka ambayo yalikuwa na hoja nne. Hoja ya kwanza ilieleza kwamba shahidi na kielelezo sio competence. Hoja ya pili ikaeleza kuwa shahidi hakuestablish chain of custody. Hoja ya tatu, shahidi hakuwa relevant, na hoja ya nne ikaeleza kwamba shahidi hakulay out foundation ya barua hiyo. Wakati akitetea hoja hizo, wakili wa serikali Abdalla Chavula amesema kwamba shahidi hakuwa na sifa za kutoa kielelezo hicho kwa sababu shahidi hayuko huru, yuko mahabusu ya magereza, hivyo upo utaratibu wa kumfikia ili kumpatia nyaraka na lazima ipite kwa mkuu wa magereza. Aidha, wakili Chavula amesema kwamba wakati shahidi akijenga msingi wa kielelezo kupokelewa, aliieleza mahakama kwamba alionyeshwa barua kwenda kwa RPC wa Ilala na haikupitia kwa mkuu wa magereza. Pia hakutaja alionyeshwa wapi na muda gani. Pia amesema shahidi ya kueleza mahakama kama barua aliyoonyeshwa mahakamani ina nakala yake. Vilevile wakili Chavula akasema kwamba barua hiyo haionyeshi kama mtuhumiwa alipewa nakala yake. Aidha, ameieleza mahakama kwamba nyaraka hiyo ambayo ni barua iliyowasilishwa mahakamani na Mohamed Ling'wenya haionyeshi sehemu ambayo shahidi anahusika moja kwa moja. Kuhusu kielelezo, amesema kwamba kielelezo hicho hakuna sehemu ambacho kilionyesha kama RPC wa Ilala amekipokea, huku wakibaki na maswali kama ni kweli RPC wa Ilala amepewa kielelezo hicho ambacho kipo mahakamani, na kueleza kuwa hakuna ushahidi unaoonyesha kuwa kielelezo hicho ndicho kilichopelekwa kwa RPC na ndicho kilichopelekwa kwa naibu msajili wa mahakama kama alivyoeleza shahidi. Vilevile wakili Chavula ameendelea kueleza kuwa kielelezo hicho kinakosa uhalisia kutokana na kuandikwa na wakili wa mshtakiwa wa nne ambaye ni Peter Kibatala na si wakili wa shahidi huyo ambaye ni mshtakiwa wa tatu ambaye ni Frederick Kiwelu. Mtazamaji, na hivyo ndivyo wakili Abdalla Chavula wa upande wa serikali alipomaliza kutetea hoja ambazo zimetolewa na upande wa serikali. Kwa upande wa serikali kwa leo wametetea hoja ya kwanza tu ambayo ilikuwa inazungumzia uhalisia wa shahidi pamoja na kielelezo. Wakili Chavula amepata muda mrefu wa kuitetea hoja hiyo, lakini sasa zimesalia hoja tatu ambazo zinatakiwa kutetewa zaidi na upande wa serikali. Na kesho mapema saa 3 kamili asubuhi hapa mahakamani upande wa serikali watapata fursa ya kuzitetea hoja hizo tatu za mapingamizi ambazo zimesalia. Kisha upande wa utetezi nao utapata fursa ya kutoa hoja zao na kumwachia wigo Jaji Joachim Tiganga kuweza kupitia hoja hizo kwa ujumla na kutoa maamuzi katika pingamizi hilo ambalo limewasilishwa na upande wa serikali. Na hicho ndicho kilichojiri hapa mahakamani kwa siku ya leo ambayo ni Novemba 25, 2021, wakati kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ilipokuwa ikiendelea. Hata hivyo, Jaji Joachim Tiganga akaahirisha kesi hii hadi kesho ambapo itaendelea tena. Nikusihi sana mtazamaji uendelee kuifuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mbele ya kamera nipo Felista Masai, nyuma ya kamera amesimama mwandamizi Dennis Mtima.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.